Maandiko matakatifu hapa kidogo, hapa kidogo.
Naam.
28 verse 13 Isaia. Hiyo ni Biblia. Unajua tulikutana na mtu mwingine wa Jumapili akaniambia, Boniface, siwezi nifundisha Biblia hivyo unataka. Akaniambia Biblia tunavaa tuanze Genesis 1 tukisoma inaisha mpaka Ufunuo. Nikamwambia Biblia imeandikwa na manabii ambayo ametumiwa na Roho wa Mungu. Angeweza andika tuanze kusoma mambo ya Genesis mpaka Ufunuo ili tuweze kupata hiyo kitu. Sasa manabii wale waliandika wakasema tutafute hapa kidogo na hapa kidogo ili tuweze kufanya nini?
Juma.
Kupata jumla, si ndio? Ama tupate point.
Naam.
Maana Biblia ikuandikwa kama makaratasi mengine kama magazeti, si ndio? Imeandikwa kwa utaratibu. Hebu soma andiko.
Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi:
Ehe. Neno la Bwana kwao litakuwa hivi.
amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo,
Ehe. Ehe. Kanuni juu ya kanuni. Kanuni juu ya kanuni. Huku kidogo na huku kidogo.
ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa.
Eh. Eh. Soma 13.
Hiyo 13.
Umesoma 10 hapo?
Nimesoma 13.
Soma 10.
10.
Ehe.
Kwa maana ni amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo kidogo.
Ni amri juu ya amri. Ehe. Kanuni juu ya kanuni. Huku kidogo na huku Ehe, sasa nipe kitabu kinaitwa kitabu cha Warumi 15. Alafu nipe Danieli. Alafu nitatoa andiko lingine ili tuweze kupata vile tunaenda.
Warumi 15 mstari wake ni wa 4.
Ehe. Soma maandiko.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Yote yaliyotangulia kuandikwa
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
yaliandikwa ili kutufundisha sisi
ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
tupate kuwa na nini?
Tumaini.
Yaani yale yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa kwa sababu ya kujifundisha, kujifundisha, si ndio?
Kujifundisha. Naam.
Timotheo wa pili, mtumishi, ni wa pili ama ni wa kwanza? 3:16. Tafuta wa pili.
Timotheo wa pili 3:16.
Ehe.
Maandiko matakatifu yanasema,
Ehe.
kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Kila andiko. Ehe. Lafaa kwa mafundisho. Eh. Ehe. Katika haki. Eh. Kabisa. Sasa hii ni msingi wa Biblia, si ndio?
Naam.
Vile tunafaa kufanya. Wacha niongeze andiko lingine. Petro wa kwanza 3:15.
Petero wa kwanza 3:15.
3:15. Ehe.
Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu
Yaani tuwe tayari siku zote kumjibu kila mtu,
awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu,
yaani habari ya tumaini iliyo ndani yetu,
lakini kwa upole na kwa hofu,
lakini kwa upole na kwa nini?
na kwa hofu
Yaani sisi tunaambiwa tuwe tayari kujibu kila mtu aulizaye habari ya tumaini ile iliyo ndani yetu, si ndio?
na tumaini.
Tena kwa upole na kwa hofu.
Naam, na kwa hofu.
Unaposoma Danieli, mtumishi, Danieli alielewa maneno yale yalikuwa yanapata watu wa Mungu kwa sababu kupitia kusoma vitabu.
Vitabu.
Maanisha Danieli alisoma vitabu ili akapata. Hebu soma hapo 9:2. Danieli 9:2.
Danieli. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu
Ehe. Mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu
nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii
Malawi. Malawi.
ehe,
ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu,
ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
yaani miaka 70.
Unaona Danieli alikuwa akisoma vitabu na si na Danieli peke yake, wote tunaona walikuwa wakilinganisha. Maana unaposoma Wakorintho wa kwanza 14, mtumishi, nipe 14 mstari wake ni wa 32.
Wakorintho wa kwanza 14.
Naona wageni wetu wananiangalia sana, ni kama nawapea muda muulize maswali. Naweka msingi tu wa Biblia, si ndio? Asante. Mnasikiza? Sasa hiyo ndio kawaida yetu, tunavaa tuweke pensi kwanza, si ndio? Tukiweka pensi tunaanza sasa kulima, si ndio?
Tunakusikiliza kwanza. Tunakusikiliza.
Asante. Soma andiko, mtumishi.
14:32.
Ehe.
Na roho za manabii watii manabii,
Yaani roho za manabii utii,
Manabii.
manabii.
roho za manabii utii manabii. Unaona? Sasa hakuna nabii alipatikana akipinga nabii mwingine, si ndio?
Naam,
Na angepatikana huyo hafai kuwa nabii wa Mungu, si ndio kweli?
naam, Kabisa.
Ndio maana tunasema Muhammad hawezi kuwa nabii wa Mungu, maana anasema Yesu si mwana wa Mungu, si ndio? Lakini hakuna nabii mwingine angewahi sema hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko pamoja? Sasa roho za manabii utii akina nani?
Manabii.
Utii manabii. Unaposoma Amosi 3:3, hebu soma.
Amosi 3:3.
Ehe.
Maandiko matakatifu yanasema, Je, watu wawili waweza kutembea pamoja
3:3 soma. Ehe. Yaani watu wawili hawawezi kuenda pamoja
wasipokuwa wamepatana?
wasipokuwa wamepatana. Unaona? Sasa kumaanisha hatuwezi elewanwa. Kama hatujaelewana hatuwezi tembea kwa njia moja, si ndio?
Kabisa.
Na ndio maana tunaona kwa mafundisho tuko na katofauti, ndio maana tukaweka mjadala, si ndio? Maana tungekuwa tunaelewana hatuwezi weka mjadala, tutajadili nini? Si ndio? Sasa mjadala tunaweka kwa sababu hatuelewani. Na ndio msingi, maana unaposoma Matendo ya Mitume 18, mtumishi, hebu nipe 28.
Matendo ya Mitume 18:28.
Wewe ule mtu alikuwa anaitwa Apolo walishindwa kuelewana na Wayahudi. Waliposhindwa kuelewana na Wayahudi wakaweka mjadala.
Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa
Ehe. Huyo ni Apolo akawashinda Wayahudi kabisa kabisa Ehe.
mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa
Akaonyesha kwa njia ya maandiko ya kuwa Yesu ni nani?
Yesu ni Kristo. Ni Kristo.
Yesu ni Kristo. Unaona, wale waliopita kabla yetu walikuwa wakiweka mijadala. Tukishindwa kuelewana tunaweka mijadala, si vibaya, si ndio? Na tunaona mahali hoja siko, si ndio?
Naam.
Mkiwa washiriki mnaangalia, mkiona hawa ndugu zetu wako na ukweli, basi mnatoka mnaelekea huko, si ndio?
Kabisa.
Ndio maana na tunaomba mkitaka kukuja tena mtuletee pia sisi washiriki, si ndio? Si mko na washiriki? Maana washiriki wa eh?
Wengi.
Wengi tunawauliza.
Mtatualika.